Ndugu waandishi wa habari, my name is Shishi Baby, lakini kama unavyoona leo niko na marafiki zangu, tuko pamoja kwa ajili ya ajenda yetu ya Mama Lishe na Samia. Mama Lishe na Samia imekuja kumkomboa mwanamke mama lishe ambaye anapikia, tumtoe kwenye kupikia kuni, mkaa na kwenda kutumia nishati safi. Lakini vile vile mama lishe huyu anatakiwa kuinuliwa na sisi wenyewe. Ajenda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza tumpongeze mama yetu Mama Samia kwa kuweza kuja na ajenda yetu ya nishati safi. Nishati hii safi ni kwa kila Mtanzania, anatakiwa kutumia jiko la gesi, umeme na majiko mbadala. Nishati safi ambayo ni mbadala. Kwa hivyo tutakuwa na kampeni hii ambao kwa sasa tutaanza, tumezindua rasmi leo, lakini tutaanzia Dar es Salaam kuanzia ngazi za kata, wilaya na mkoa. Kama nilivyoweza kuambia awali, kampeni ya Mama Lishe na Samia ni kampeni hususan kubwa inahusu mama lishe. Mama lishe tunanufaika vikubwa, na kama mnavyojua kila mmoja anahitaji kula. Na mama lishe wengi wengi ndio wanatulisha sisi. Kwa hivyo tunaenda kuwapa thamani, kuwainua na kuwafanya waendelee kufurahia maisha yao ya baba lishe na mama lishe kupitia Mama Lishe na Samia. Mama lishe ana wigo mkubwa sana katika nchi yetu, ndugu zangu. Kwa hivyo kampeni hii ya Mama Lishe na Samia inakuja kuwainua wanawake wengi mama lishe ambao tunatakiwa kutumia nishati safi. Kwa hiyo tutaungana na wenzetu na rasmi tumezindua kampeni yetu ya Mama Lishe na Samia. Tutaungana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili, lakini tunaamini tutazunguka Tanzania nzima kuhakikisha kila Mtanzania ana haki ya kutumia nishati safi na salama, na kila mama lishe anatakiwa kuwa ana matumizi ya nishati safi na salama na kumwezesha mama lishe kuinuka pale alipo kuwa kiwango cha juu. Na yote yanaletwa na rais wetu, mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan. Kampeni imezinduliwa rasmi, Mama Lishe na Samia. Kwa hiyo hakikisha unapoona hii ujue kwamba umenufaika.
Sawa, mimi na wenzangu kama mnavyotuona hapa tumeungana na Shilole kumweza kumsupport kwenye kampeni yake ya Mama Lishe na Samia, kwa sababu sisi kama waandishi wa habari, baadhi yetu, wengine marafiki zake wa karibu, tumekuwa tukiona namna gani yeye kazi hiyo ya Mama Lishe ambavyo imemuinua, na imemuinua kwa sababu anatumia njia sahihi. Nyinyi ni mashahidi, kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari kama sisi, mnaona taarifa nyingi na ripoti nyingi zikionyesha vifo, migogoro ya kifamilia, yote inasababishwa na mama anavyokwenda kutafuta kuni. Mnaona matatizo mengi ya kiafya, moshi ule unawadhuru watu wengi zaidi, wanapatwa na changamoto za upumuaji na nini katika kipindi cha muda mrefu, hasa katika maeneo ya pembezoni. Kwa hivyo sisi tulivyosikia kutoka kwake kwamba anatamani tuje kumsaidia kuwa sehemu ya yeye kupeleka Mama Lishe na Samia kwa wanawake mama lishe wa Tanzania pamoja na kina baba, tukavutiwa na kusema kwamba tutashiriki hili moja kwa moja, kwa sababu katika nafasi yetu kama waandishi wa habari tunazungumza habari nyingi za mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira. Sasa kwa kuendelea kutumia kuni na mkaa hatutoweza kufanikisha lolote kati ya hilo, na hiyo ni sababu kubwa sisi ya kuona kwamba tumsaidie Shilole katika ajenda yake kubwa na nzuri aliyoibeba, lakini na yeye kama msanii, mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa watu, tukiwa nyuma yake na kuipeleka kwa pamoja, kwa wale watakaokuwa na nafasi ya kwenda naye field kwa Mama Lishe, kwa wale tutakuwa na nafasi ya kuzungumza kwenye microphone zetu tulizokabidhiwa. Nafikiri kampeni yake itakwenda vizuri na tutakuwa pia tumemsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kufanikisha ajenda yake ambayo ameitilia mkazo, na hata yeye mwenyewe mmeona video yake akiingia jikoni na kuonyesha mfano bora kabisa wa namna gani nishati safi inaweza ikaokoa maisha.